Kiliweza kumleta Yesu Kristo duniani humu ni upendo wa Mungu kama shahidi wa huruma ya Mungu kwetu sisi ambao tulikuwa ni wafungwa wa dhambi na tuliokuwa tumetenganishwa na Mungu kwa sababu ya maamuzi yale ambayo tulikuwa tumeyafanya, tamaa zetu, uroho na ulafi ulio wasukuma wazazi wetu wa kwanza kwenda kinyume na matakwa yake Mungu Mwenyezi. Hata licha ya kuelekezwa na kukanywa ya kwamba wasiale matunda yaliyokuwa katikati ya shamba, lakini tunaona ya kwamba ulafi, uroho ndio uliwasukuma kutaka kuyala yale matunda ili wapate kuwa sawa na Mungu. Na dhambi ilipoingia duniani, dhambi ikaendelea kuwa kikwazo kumweka mwanadamu mbali na Mungu. Lakini tuone ya kwamba Jesus came into this world as an agent of the mercy of God. That being an agent of the mercy of God, so he was able to express that mercy through the kind of life that he led in this world. Na hivyo tunamuona Mungu ambaye bado anatufikia kwa upendo wake. Na ndipo tunapotazama mikono yake Yesu Kristo na tunapotazama ubavu wake wa kuzungumzia na kunizungumzia, kutukumbusha jinsi ambavyo wewe na mimi tuna vidonda katika roho zetu, na vidonda hivi vimesababishwa na dhambi tunazozishiriki, hizo dhambi ambazo ziliweza kumsukuma Yesu Kristo juu ya mti wa msalaba. E Mungu, kama ungalihesabu maovu yetu, ni nani angelisimama? And we are reminded that in the wounds of Jesus, we see our own dysfunction. We are a salvation religion. There is a Savior who has come to save us from something. What are we being saved from? We are being saved from eternal damnation, so that that eternal damnation can actually be changed into eternal life. The moment we accept our failures, tunapoziona dhambi zetu, maana tunaambiwa kwamba the wounds of Jesus are a reminder. They are a judgment. If you want, a judgment on our own sin or sins. So that's how deep our sins are. Kwa hivyo kuona, kuonyeshwa, maana hata sisi tunaonyeshwa hiyo mikono yake ili tuweze kuona dhambi zimesababisha nini. Na hivyo ndugu zangu wapendwa, Yesu hakukomea pale, la, lakini tunaona ya kwamba we killed God, but God returned in forgiving love. Huyu Mungu ambaye tuliweza kumuua amerudi bado kwetu kama Mungu anayekuja kudhihirisha msamaha wa upendo wake kwa mwanadamu. Na huo ndio upendo wa msamaha wa Mungu ambao tunapaswa kuona, kwa sababu kwake haji kuanza kurudia yale makosa ambayo wanafunzi waliweza kutenda, lakini tuone ya kwamba anakuja ili apate kuanzisha maisha yao kwa njia ya kipekee sana, anapowapa mamlaka na madaraka kuambia kwamba kama vile ambavyo Baba alinituma nami nawatuma ninyi. So we have a mission. The mission of our Lord Jesus Christ coming into this world was to save us. And that is the same mission that we are being sent to save the souls of other people by showing mercy and all the time wishing them the shalom that comes from God. God Is good. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba jukumu lako na langu sio kuwapoteza. Tumesikia wale watu katika kanisa kwa sababu tu ya mlio wa simu, jinsi ambavyo walimkashifu mwenzao, walimzomea mwenzao, walimnung'unikia mwenzao na walivyomhukumu mwenzao, hivi kwamba kwa sababu ya aibu aliyoweza kuiona kwake yeye alitafuta chupa iweze kuwa rafiki yake, na akakuta ya kwamba kwa baa kuna ushirikiano mwingi mno kuliko kuwa ndani ya kanisa. Kwa hivyo tunaona ushirika aliyouona kule kwa baa ndio basi hata leo umemweka kuendelea kuwa kwa baa. Na hivyo ndivyo tunavyopaswa kutazama ni watu wangapi ambao tumewapa kisogo hivi kwamba tumewazuilia wasiingie katika maisha ya mbinguni kwa sababu ya maneno yetu ya kuudhi, ya kulaani na hata ya kukashifu, licha ya kwamba sisi sio wazuri kuwashinda hao watu. Tuambiwa Yesu aliweza kuwapulizia, pokeeni Roho Mtakatifu. Sio jukumu langu ama lako la kusema kwamba sitakusamehe. Kama sisi tuliweza kusamehewa, kama Yesu aliyechukua msalaba uliokuwa mzito kwa ajili ya dhambi zetu, nini hicho ambacho chaweza kumfanya mtu aseme ya kwamba sitakusamehe? Sioni. Pengine wewe na mimi tuwe ni wagumu mno kiasi ya kwamba tumeshindwa kuelewa na huruma ya Mungu ambayo imeweza kumfikia kila mmoja wetu, ili siku moja tuweze kukutana na Mungu milele yote mbinguni. Jana nikiwa kwenye maungamo, kuna kitu ambacho kilijitokeza na naomba tu nikizungumze kwa sababu sio kibaya, ni kizuri. Katoto kalikuja na kakaingia kwenye maungamo na nikaona ana karatasi, jinsi ambavyo unakuja maungamo unaanza, padri unibariki kwa kuwa nimetenda dhambi, namuungamia Mungu Mwenyezi, nawe padri wangu sijaungama, bra bra. Lakini yako kakasema kwamba sijaiungama tangu nizaliwe. Nikajua sisi hatukubatiza watoto. Kwa hivyo kama huyu ni wa hapa, mimi bado sijafungulia mtoto. Nikamuuliza, by the way, pole niulize tu swali, huu unapokea? Na katoto kakaniambia hapana. Na umekujaje maungamo? Niambia mama ameniambia nije kwa sababu kesho tunaadhimisha Jumapili ya huruma ya Mungu, na naomba hata mimi hiyo huruma ya Mungu inifikie. Wow. Mtoto ambaye hapokei amekuja ili aweze kushirikishwa sakramenti ya huruma ya Mungu, kwa sababu Jumapili tunaelekea ni Jumapili ya huruma ya Mungu. Nikamwambia basi ni vizuri kuwa na hiyo tamaa, endelea kuweka na kukuza hiyo tamaa, lakini nani alikuambia ukuje? Akaniambia ni mama. Nikamuuliza ako wapi? Akaniambia ako hapa nje, ninatoka na yeye aingie. Nikamwambia mwambie ingie. Na mtoto akasimama, kaita mzazi, unaitwa. Jua sio kawaida ukute watu wawili kwa kitubio, sio kawaida. Sasa hawa ni wawili kwa kitubio. Kauliza mama, ni umetuma mtoto aje maungamo? Akasema yeye. Kwa nini na hapokei? Akasema hata yeye akaelezea hivyo hivyo, naelezea ya kwamba kesho ni Jumapili ya huruma ya nani? Ya Mungu. Na hivyo nimeona ya kwamba baada ya mtoto ahudhurie misa kesho akiwa na dhambi, na tumeambiwa kwamba tunapaswa kutafuta huruma ya Mungu, basi nimeona hata yeye aungame. Nikamwambia sasa hata akaungama siwezi nikampatia kitu tunaita absolution, siwezi nikampa ondoleo la dhambi, maana hapokei.
Yeyote anayepokea hii sakramenti ni mtu ambaye anashiriki sakramenti ya Ekaristi.